Habari yako kijana?
Safi kama.
Marhaba. Eti unamjua Saidi mwana Makuka?
Hapana. Muulize pale.
Wewe mgeni tau pale.
Mgeni kwangu.
Sawa, pale. Haya, asante. Habari yako mami?
Safi, karibu.
Ah, kwema.
Kwema. Karibu. Kusaidia nini?
Mimi sio mnunuzi. Ila nina shida moja tu.
Karibu. Shida gani tena mamangu? Sio askari.
Hapana, mimi ni raia tu mama kama wewe. Ila nina kijana ninayemtafuta anaitwa Saidi mwana Makuka.
Ndio, karibu. Saidi mwana Makuka? Katika kijiwe hichi? Hapana, simfahamu mtu kama huyo.
Oa.
Ehe, bora Saratoga alivyokuja. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Mara baba
Salama.
Mama anamuulizia kijana mmoja aitwa Saidi mwana Makuka, unamfahamu?
Vipi bwana? Salama kweli upo?
usalama tu mtupu, ila nina shida naye tu tena ya muhimu.
Saidi mwana Makuka. Ina maana wewe kukaa kote katika kijiwe hichi unashinda kweli kumwambia Saidi mwana Makuka kweli?
Hapana, simfahamu.
Huyo ni Lumbesa Mtumbadi.
Ah, kumbe Lumbesa mimi simfahamu kwa jina hilo. Wanamtafuta umama. Ah, sawa. Atakuelekeza huyo.
Naomba tu unisaidie.
Usijali mama yangu, ana shida bwana. Oa, mhudumie sasa.
Karibu.
Twende mama.
Eh? Fungu 500.
Sabrina, shemlaki wa ukweli.
Niambie.
Kama kawaida niwekee hiyo misomonenga.
Wewe nawe na misemo yako hiyo. Hiyo misemo ndani yenyewe baki kidogo tu leo.
Sasa unaona sasa mambo yako wewe. Mimi nimeweka oda ya kudumu hapa.
Hamna bwana wangu, ndio hivyo imebaki kidogo. Labda nikukwangulie.
Ushaanza kuniuzi. Kwa hiyo ushamuuzia mtu mwingine nini?
Usijali, nitakukwangulia.
Saratoga vipi? Ndo kaniwahi misomonenga nini?
Sijamuona mpaka sasa hivi na sijui kapatwa na kitu gani.
Mimi najua hujiwezi pale.
Hamna bwana. Yaani leo mpaka sasa hivi bado hajaja. Lakini nahisi hivyo mkitaja yuko njiani.
Au sio? Aminia shemlaki. Ilete, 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 ilete. Sio kwa ubao ule uliokuwa nao wewe.
Yaani leo utapenda. Chakula kitamu hatari.
Sema ndio hivyo umenikunja kweli hiyo misomonenga yani. Da, sasa misomonenga gani angalia.
Hamna bwana, kula bwana ufurahi.
Umeniwekea uji mtupu tu bwana hapa, misomonenga yenyewe iko wapi hapa?
Nimejitahidi sana, nimekupangulia sufuria lote jeupe kwa ajili yako.
Sawa bwana.
Ushinde wewe tu shemeji yangu.
Wewe mimi mwana hapa nina oda ya kudumu najua kabisa.
Najua kama una oda ya kudumu, mimi nakukubali. Ule ushibe.
Haya bwana.
Ushinde wewe tu leo.
Mama Jikute. Sasa mtu wapi mshua?
Baba.
Hebu karibuni hapo. Leo naona mavumba leo. Niambie mamangu. Maana kitambo.
Sana tu. Alafu ujio ni wa kwako, alafu una neema kwako. Na kushangaa Saidi unazidi kuteseka. Kuna milioni 100 ubaoni. Unatakiwa upande ulingoni.
Sikia nikwambie. Mama nakuheshimu ila asante kwa kuja. Siwezi kupanda ulingoni hata zawadi iwe sheli. Huu mchezo ni wa kishetani. Nimemuua rafiki yangu ulingoni kama utani. Hadi leo picha yake, kumbukumbu yake bado haijanitoka kichwani. Mimi sipandi ulingoni.
Saratoga, Hebu jaribu kumwelimisha, labda atakuelewa.
Lakini nimezungumza milioni 100 shemeji. Haujasikia vizuri? Hau umeridhia maisha ambayo tunaishi?
Bwana sikiliza Saratoga nikwambie. Mwanaume Sonia,
Niambie baba mtu.
my stress killer, pacha wangu, tabasamu lako kama mwezi wa mchanga linaniondoa msongo wa mawazo.
Kwani ilikuwaje tena baba mtu?
Potezea vitu vidogo, yashapita mama mtu.
Oi oi, wale basi mtu mbali.
Ambia mwanangu kama kawa.
Bwana kwani baba?
Karibu tule.
Asante ndugu yangu bwana, mimi nishapata bwana ile misomo yako ya pale. Usulisusa bwana. Dadake vipi?
Safi kaka, karibu tule.
Asante dadangu bwana. Wewe LUMBESA? Sema nini mimi nakusubiri kama vipi huko nje? Maana uko ndani ndugu yangu sio kwa joto litoza kuingia.
Sema nini Saratoga?
Oa.
Niache nipumzike bwana, tutakutana baadaye maskani.
Baridi mwanangu vipi kia ile basi mimi nakusubiri yote.
Ila habari zako za kupigana mimi sitaki kuzisikia. Tafuta story nyingine kabisa.
Kupigana tena? Kwani kuna nini kinaendelea?
Ehe, niambie. Ni nani tena anayetaka kunumizia Saidi wangu? Nitampata wapi mwanaume kama Saidi? Mwanaume alionifanya kijisonia nikabisonia.
Dada yake, sikia kwa mchongo mzima. Mumeo anafeli maisha haya.
Mchongo gani? Mambo ya kutoa ngeo na kutiana mapengo. Mbona mambo ya polisi tushasahau siku nyingi? Niachieni mume wangu.
Sio hivyo jinsi ninavyofikiria. Hivi unachukulia poa kwa midabwada kama hivi na kusumbuliwa kwale kwenye meza kupanga? Kuna bonge la dili, bonge la mchongo. Dili sio ndogo, ni kubwa.
Dili gani? Dili gani? Milioni 100? Milioni milioni ziwe 100. Hiyo milioni 1 kwa mkupo sije kuishika Sonia mimi. Leo tukashike milioni 100. Mbona tabadilisha vijora mwaka mzima mimi? Kila siku mboga saba. Saidi Nesto hata nafeli wapi? Yaani anashindwa hata kujiongeza.
Aya, niambie sasa. Dili sio dili? Niambie sana tumla mijicho, dili sio dili?
Dili.
Dili. Mimi nishakwambia tena nishamaliza hiyo.
We! Ah! Ah, baby.
Ndio.
Hapana bwana, zamu yangu.
Sasa mimi nitaenda kusumbua.
Na? Ya, kujitahidi hivyo hivyo. Ndio.
Ila leo nimeenjoy
Enjoy eh?
sana.
Haya.
Lakini baby, kumbe ulishawahi kuwa bondia, mbona hujawahi kuniambia?
Sijakwambia kwa sababu sitaki kukumbuka hayo mambo. Tuachane na hayo, tuishi maisha yetu baby.
Ah, mimi sitaki. Nataka uniambie kila kitu. Ukiniacha juu juu, siwezi kukuelewa. Pengine mimi naishi na jambazi.
Unanipa wakati mgumu, asali wa moyo. Amini ninakwambia, sijawahi kukaba wala kupiga ndole.
Ndio niambie ukweli. Vinginevyo nitakunyima sukari mwezi mzima.
Umeiona hii left yangu hii? Hii left yangu hii. Nikiifyatua kukutana nayo hii. Kuponi. Hiyo ndio sababu ya kuitwa Lumbesa, ngumi jiwe, kwa sababu ya uzito wa ngumi yangu ya kushoto kukutana nayo inafananishwa kama na kilo 100 za kiloba cha gunia. Nakumbuka niliwahi kumuua bondia mwenzangu ulingoni kama masihara.
Hebu niambie habari ya kazi ilipofikia.
Mama yangu, kiukweli ngoma ngumu. Jamaa kagoma ile ile. Kwa siwi tena kumshawishi. Na hata nikimsalimia haitikii. Sasa nawezaje tena kumwambia kitu kama kile?
Ah, sasa itabidi tuhamie kwingine. Hiyo ilikuwa plani A. Sasa tunakwenda plani B. Kwa vivyo yote atapanda ulingoni tu.
Sasa mama yangu, kama mtu kagoma mtamlazimisha, achana naye.
Wewe hujui, mimi ni professional. Ataomba pambano, atapanda ulingoni yeye mwenyewe. Kwa vyovyote vile, subiri uone.
Sasa maisha gani? Hatuna amani tena. Mimi naogopa.
Hapana, usiogope. Hii ni mitihani tu. Yatapita.
Usiseme hivyo. Angeweza kukuvunja mkono, hata kutoboa macho ushindwe kwenda kibaruani. Usikae kimya. Twende polisi tukatoe taarifa.
Haina haja ya kwenda kutoa taarifa polisi. Mimi nitaongea na kidampa wake aliyemtuma kwanza. Sawa?
Pole.
Asante. Basi usilie.
Oh, Saidi mwana Makoka. Karibu kiti.
Sikiliza nikwambie Njikwite, sisi sio wakaaji. Pigo zako sizifagilii. Alafu mwambie yule kidampa aache ushamba wake.
Alafu mama mtu mzima, ina maana umekosa kazi za kike za kufanya? Mbona hata ufanani na haya mama? Mtu mzima ovyo, niacheni mume wangu sitaki.
Hivi wewe kiguna njia, kazi yako ni kukaa nyumbani kupika. Alafu Saidi, acha kutisha watu. Moto wa bonta wewe unauweza? Wewe ulikuwa zamani, lakini sio sasa. Na kama hutaki kupigana, rudisha mkanda, sheria ndio inavyosema.
Njikwite, nisikilize ninavyokwambia. Mkanda siutoi hata kwa upanga. Ile ndio kumbukumbu yangu ya bingwa asiyepigwa.
Huo sasa utakuwa uhuni. Kama unataka kuendelea kuushikilia mkanda, utetee basi.
Njikwite, nisikilize. Mkanda sitoi na kupigana sipigani, nendeni popote. Twendeni mke wangu.
Milioni 100. Milioni 100. Unapata banda la vyumba vitatu kidomole. Vyumba kama vyote. Na changu chakula wali tasi mpaka unakufa. Mungu umechukua milioni 100. Milioni 100.
Oya. Oya.
Milioni 100.
Vipi wewe?
Milioni 100.
Oya.
Milioni 100.
Oya. Vipi tena? Vipi?
Samahani mume wangu, nilikuwa naota na mbona milioni 100 nakataa.
Tulia basi, acha mapepe bwana.
Samahani.
Ah.
Samahani.
Yaani milioni 100 zimeniharibia mchana wangu, sasa hivi zinachukua usiku wangu. Mchana sili, usiku silali. Du!
Nyumba za kupanga. Usikiri nafurahi kuishi nyumba za kupanga.
Aisee Mangi.
Eh, babangu.
Mwambie rafiki yangu Mange.
Safi, kwema.
Shimboni.
Ah, nzuri babangu.
Mambo yaendaje?
Eh, hamna mbaya rafiki yangu. Tuko hapa natafuta 200.
Basi nimekuletea mzigo wako Mange, hii hapa Mange. Mange bwashe.
Eh, babangu.
Mzigo wetu hii hapa bwashe.
Eh, babangu.
Yuko wapi bwanako Lumbesa? Yuko wapi bwanako Lumbesa? Nimeshafuata kufanya na hakuna lolote. Anikimbia ulingoni, nimemfuata mtaani kwake. Au nani mbabe wa mtaa? Nani mbabe mtaani kwenu hapa?
Babu vipi dadangu juu, dadangu juu.
Wewe vipi unaniweza?
Dadangu juu.
Unaniweza?
Tulia kwa kama na sisi. Wewe kushoka tu mchumba wewe. Tu sumbue kama hivyo.
Bwanako yuko wapi Lumbesa? Yuko wapi Lumbesa? Nyie mna mnaomba wa utu eh? Unaniweza?
Unajua nyie wange nyie.
Ah, wanga vipi sasa wanga, acha mambo yako bana.
Nyie bwana nyie wange. Nyie mabaili sana nyie wange.
Wanga vipi aisee rafiki yangu? Acha mambo yako babangu.
Oya, niambie sawa toka mwanangu.
Oa njoo faster.
Kuna nini kwani? Sio nije tu.
Kuna muuni wa siku ile anatamba kinoma hapa.
Mwache atambe, mwache atambe. Shida ipo wapi kwani?
Eh bwana, ujue sio poa, Sonia kabakwa huko.
Unasemaje?
Kuna nini tena rafiki yangu, mbona hiyo? Mbona hivyo?
Huyu Bonta anatafuta nini jamani mimi? Sonia!
Sister.
Auntie, wewe vipi?
Nini shida?
Vipi auntie? Tatizo nini?
Kakufanyaje?
Kakubaka? Pole sana dada, inuka basi. Unamjua huyo kaka? Eh? Basi pole sana dada.
Oya, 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 vipi hapa imekuwaje? Yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Yuko wapi?
Kashaondoka.
Oya, mama mtu vipi?
Kanibaka.
Mkango na makaji na nyinyi majani mpo hapa?
Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Mtu anabakwa hapa nyumbani jamani.
Ah, mtu wenyewe kipande vibaya.
Hamna lolote nyinyi wanafiki tu bwana.
Wewe. Ondokeni.
Mambo gani hayo bwana?
Ila pole.
Mke wangu anabakwa nyumbani. Mama Njikwite usijifanye hujui.
Mimi kosa langu nini?
Mimi namtaka huyo mchumba show show yani.
Kama umesema unamtaka, mimi kazi yangu kuandaa pambano.
Ndio.
Punguza jazba kwanza, yote umeyataka mwenyewe.
Kwa hiyo hii ndio mwana njia sahihi ya kunifanya mimi nipigane.
Saidi mwana Makuka.
Hivi wewe mama utakuwa lini wewe mama wewe? Pesa za kutokea puani hizo.
Njoo na wewe ubakwe, mliote na mkeo.
Sasa mfikishie ujumbe wake. Ama zake ama zangu. Mwambie aandae kaburi lake kabisa.
Right. Jab. Right. 1 2. 1 2. 1 2. Kweli. Kazana. Jab. Right.
Kaza ba mtu, kaza ba mtu.
Wait.
Nilikwambia ule mchumba tu.
Right. Jab.
Lazima tumkalishe.
Right. 1 2. 1 2. 1 2. Jab. Right. 2. 1 2. 2. Kweli wana makaza. Kweli. Jab. Right. Yuko. Up. Moja mbili. 1 2. Yuko. Up. Yuko. Hapa. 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 Yuko. Yep. Yuko. Yep. 2. 2. Kati. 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 Kati hapa. Kati hapa. Kweli mbona kinyonge?
Kaza, kaza, kaza ba mtu, kaza.
Kati hapa. Kati. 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 Kati kweli mwanaume. Unaweza. Watu. Watu.
Kaza, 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 ule mchumba amekwambia ule mwali tu.
Watu.
Lazima tumuoe.
Ya.
Sasa hivi.
Mazoezini.
Hapana, leo inabidi upumzike, kusanye nguvu. Kesho ndio siku ya pambano.
Sasa mbona hujanipanga mapema? Umeondoka hujaniaga.
Nisamee mume wangu.
Poa, haina shida. Ila hii resti kesho inaenda kuwa mtu.
Ndio ufanye kweli. Usije ukanitia aibu. Kesho nitakuwepo ukumbini.
Ah, hapana. Wewe kaa nyumbani angalia kwenye TV. Kuna vurugu kule sometimes.
Hapo hujaniambia kitu. Ngoma ya kwangu mwenyewe alafu niambie ni sineme. Huna shabiki wa kukupa morali zaidi yangu. Watu wameshakusahau. Nikiwepo itakusaidia mno. Vinginevyo utapoteza pambano.
Kweli.
Twende ndani. Nijikuta nimekuja mguu mmoja mguu pili mpaka hapa ofisini kwako. Kilichonileta ni kwamba ile kazi ulionituma nimeshaimaliza. Nimefanya kila hila ninazojua mimi kwa mume wangu. Amekubali kupanda ulingoni. Kwa hiyo kilichonileta hapa kufata changu, kwa sababu nyinyi mapromota mnajulikana. Wewe mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mjini. Kazi ikishamalizika hapa hatuonani, utaingia mitini. Kwa hiyo nimefuata changu.
Naona umekuja na moto binti. Lakini mimi sio kama hao wengine unavyowafikiria. Siwezi kukudhulumu. Ila kilichopo hapa, naomba tu upitie huu mkataba kidogo. Wapekua kwanza huu mkataba, ushasoma, usaini, tumalizane.
Nijikute bwana, mimi sitaweza kusoma lidude lote. Cha msingi nionyeshe wapi ni saini, ila kabla sijasaini nipe kwanza cheki yangu nishike mkononi ndipo ni saini.
Ah, haina shida.
Asante. Naomba peni.
Saidi Mwana Makuka, upo chini ya ulinzi. Unahitajika kituoni, mimi ni askari.
Saidi Mwanamakuka, mimi ni askari mpelelezi. Tafadhali naomba ushirikiano wako. Unatuhumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza la mauaji. Bonta amekutwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha, na inasemekana hivi karibuni wewe ndio ulikuwa na uhasama naye. Na la pili ni huyu mama. Huyu mama ni promoter, anakudai milioni 100. Pia katika begi lako tumesearch, tumekuta hivi vitu. Naomba uniambie hivi ni vitu gani?
Afisa mpelelezi, nisikilize nikwambie ukweli. Hayo mauaji ya Bonta mimi sihusiki nayo. Huyo Bonta sijui hata anaishi wapi sasa. Kilichotokea kwamba mimi nimekamatwa wakati naenda ulingoni. Bonta nilikuwa na uhasama naye, lakini ni uhasama wa kimichezo. Ukiangalia hii clip bandage niliyokamatwa nao ni ya kuvaa mikononi, na hii ni gum sheet ya kuweka mdomoni, na hii ni bukta ya kupandia ulingoni. Sasa haya mambo ya mauaji mimi sielewi yani. Ni jumba bovu tu linaangushiwa. Huyo Bonta mwenyewe kwanza alishawahi kunifanyia mimi tukio la ajabu. Tukio la udhalilishaji, alishawahi kumbaka mke wangu mimi Sonia. Mbona sijaona sheria yoyote ichukue mkondo wake? Iweje leo mimi kwamba nani yani kibao kinanigeukea mimi? Alafu wewe mama acha kunifuatafuata wewe. Hiyo milioni yako wewe umenipa saa ngapi mimi?
Hivyo unajitambua kweli? Unajielewa?
Ina maana mimi sina akili, nitoke huko kote nije hapa kuja kudai hela. Kumbuka ulimtuma mke wako Sunia kuja kusaini kwangu na kumpa hela. Leo unasema sikudai, mimi hela zangu nakudai. Na utajua milioni 100 hiyo utaipata wapi mpaka unirudishie hela zangu. Eh? Usinione mimi sina akili. Naomba pesa yangu ipatikane. Sina jingine la kuongea mimi na wewe. Nadhani umenisikia.
Afisa, nakuomba nielewe kitu kimoja. Huyu mama kachanganyikiwa, anazeeka vibaya. Mke wangu mimi Sonia hawezi kufanya upuuzi anaosema huyu mama. Sonia mimi ananisikiliza. Sonia hawezi kufanya jambo lolote bila kuchukua ruhusa kutoka kwangu au kushauriana na mimi. Huu ni uongo tu bwana, analetea wananizushia mambo ya ajabu ajabu tu. Mimi ni bondia na katika ubondia wangu unaweza ukasikia naitwa Saidi Mwana Makuka, ndio jina langu halisi, na naitwa pia Lumbesa. Na hilo jina la Lumbesa nilipata kwenye masuala ya bondia kutokana na hii ngumi yangu kushoto na ujazo uzito mkubwa kiasi kwamba umepitiliza, umekuwa uzito haramu kabisa, ndio nikaitwa Lumbesa. Kwa hiyo hizi habari anazoletea mama kuhusiana na hiyo milioni 100, kuhusiana na mauaji ya Bonta, mimi sielewi.
Asante, maelezo yako nimeyasikia. Upelelezi bado unaendelea, nitakapokuhitaji nitakuja tena.
Sonia, my stress killer, my painkiller, my darling Sonia.
Tamaliza majina.
Mbona sielewi mama mtu? Wewe kunisaliti mimi Sonia wewe? Mama Chikuta amekuja hapa niambia habari za milioni 100. Anaambia umechukua zile milioni 100. Mbona mimi hujaniambia chochote Sonia? Unanisaliti kwa sababu ya pesa tu. Kumbuka tulikotoka Sonia. Wewe kunifanyia hivyo mimi wewe?
Side boy. Side mwana Makuka, mzee wa left card. Mimi ndo Sonia mtoto wa mjini. Mzuri kama jina langu. Hivyo unanichukuliaje Sonia kama mimi niishi maisha yale ambayo ulikuwa unaishi pale? Nilikuwa najikaza, lakini kiuhalisia yale sio maisha. Sio umenielewa vizuri? Pesa nimechukua, nafanya maisha yangu. Na wewe pambana na hali yako.
Sonia, hivi ni wewe au unaota Sonia?
Inuka Saidi, hupo ndotoni. Yaani unachokiona ndio uhalisia. Mimi nilikuwa ni chui nilijivisha ngozi ya kondoo. Sio umenielewa vizuri? Mimi ndo Sonia. Na hii ndo hali halisi.
Kwa hiyo ina maana kuishi kote na mimi tunalala kitanda kimoja, kumbe nilikuwa nalala na nyoka. Nilikuwa nalala na nyoka kitandani kwangu. Wewe unafaidika na nini kuniacha mimi katika hali kama hiyo, umeniingiza kwenye matatizo kama haya Sonia?
Naishi maisha mazuri. Kwani mimi nilitoka tumbo moja na wewe? Hatukutoka wote kwenye mfuko wa uzazi, sio na undugu na wewe, wala sio familia moja na wewe. Tulikutana ukubwani.
Sielewi Sonia.
Pesa ndio kila kitu, mapenzi si chochote. Upo.
Sonia. Sonia, Sonia, wewe Sonia unaniacha katika hali kama hiyo Sonia. Sonia!
Lumbesa mwanangu, pole sana. Binafsi kwa upande wangu niko pamoja na wewe. Kikweli alichokifanya dada yangu binafsi sijaridhika nacho kabisa. Maana kafanya unyama ambao katika maisha yangu sikuwa kutegemea kufanya kitu kama kile dada yangu yule. Lakini sikuwa kukutupa mkono katika maisha yangu hata siku moja. Niko na wewe bega kwa bega. Lakini hata hivyo mimi naamini mchongo Lumbesa umepangwa na kuna askari wa hapa hapa katika kituo wamepanga mchongo na dada yangu. Wewe hauwezi amini, hata pia Bonta amempindisha. Alafu hamna ushahidi kwenye kesi kama hii. Sijajua rafiki yangu anatokaje jela na maisha kama haya, maisha magumu. Alafu kitu kingine, unafikiri hata sisteri kule kubakwa alibaka kweli? Yule akubakwa, ule yote ni mchongo. Yaani dadangu sijui yukoje, yule ni mnyama. Yaani hafai toka kulumagia. Sikuwahi kufikiri katika maisha yangu kwamba ipo siku atakuja kuchukua maamuzi kama haya. Sijajua ujasiri wako upata wapi. Ila usijali mwanangu, jikaze. Tunaamini kwamba one day, ipo siku kila kitu kitakuwa wazi. Jikaze Lumbesa. Wewe ni mwanaume, wewe ni shababi.
Mimi nashukuru mwanangu, angalau hata umekuja kuniona. Ila Sonia alichonifanyia, yani ni ngumu kuamini, yani. Ngumu mno kuamini jinsi nilivyoishi naye Sonia.
Natafuta kwenye jua, natafuta kwenye mvua. Naenda bichi dume mwanangu, nazamia kule na wavuvi wale nakuja. Namletea madagaa yale mbali kwamba Sonia angalau hata si ale njaa yani. Ale avae, apendeze mtoto mzuri, afu anakuja kunifanyia mambo kama haya yani. Nabeba mizigo mizito. Muda mwingine sometime mmoja anaweza kuchukua hata matakataka tu mtaani kama ukikosa. Yeye hajui yote hayo kwa sababu yake. Nahangaika mimi yani, nadhalilika yani. Afu anakuja kunifanyia vitu kama hivi yani. Huwezi kuamini yani. Yaani nakwambiaje Saratoga, mi bora niteketee humu humu yani. Yaani bora nisitoke kabisa yani. Maana nikitoka sijui hata nitakuwaje yani. Sio hata nitakuwaje, maana ule uchizi wangu wa zamani unaweza ukarudi tena vile vile yani. Nikaondava pengine zaidi ya vile yani. Hivi unafikiri maskani mimi kwa mfano kama nakaa Salamanda kule. Au nakaa Kiembe Samaki au Saratoga na nini wapi Saigoni kule na hadisia watu kama hivi, unafikiri watu watachukuliaje wanawake? Kila mtu atamdharau mwanamke, atamwona mwanamke chizi tu yani. Mwanamke hafai tu yani. Ingawa sio wanawake wote kwamba wenye tabia kama hizi za kisnitch yani, tabia za kimiayusho hizi. Huu ni unyama. Kumbe nilikuwa nalala na nyoka mwanangu siku zote mimi sitambui bwana. Mambo gani anaifanyia yani? Yaani unajua nakumbuka vitu vingi kweli yani. Sasa mimi siwezi kuwa mgeni tena uraiani yani. Nikija naanza tena vipi maisha yani? Nitakuwa na nani sasa yani? Maana kila mwanamke nitakayemuona ndo yale yale yani. Wewe acha tu mwanangu yani. Mimi mtu mzima sikuzani kama nitalia tena, lakini mwanangu Sonia kaja kunitoa chozi yani hivi hivi kimzamzaa yani, huwezi kuamini yani. Mimi wa kulia mwanangu, mimi wa kulia. Mangapi amenikuta mimi sijatoa chozi? Mapenzi yanauma. Sonia mimi kunifanyia vitu kama hivi mwanangu. Ila vipi mwanangu Saratoga nikwambie kitu? Wewe askari mwanangu, pamoja dua tu yani mwanangu. Mimi nakukubali yani. Au sio?
Sawa sawa.
Nashukuru mwanangu ile. Unakuja kunicheki mwanao yani. Ila mwanao, sister yako sio poa kabisa yani mwanangu. Ila mimi huko nakwambiaje Saratoga, nitatoka tu kivyovyote.
Usijali mwanangu, pambana, one day Mungu pamoja nawe.
Au sio?
Yeah.
Poa bwana, pamoja nakukubali.
Karibu sana afande.
Asante.
Karibu kinywaji.
Nashukuru.
Karibu vipi? Za siku mbili tatu.
Mimi nashukuru Mungu.
Karibu.
Haya. Mimi nimeamua ni bora nije tu kukutembelea na kukugea hongera, hata kile kisenti ulichonipa kwa kweli nashukuru. Naweza nikapata angalau na mimi kijiwanja ama kijibanda cha kujengesha kidogo.
Nashukuru mimi niko poa.
Ndio.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Ndio.
Ila naomba jitahidi sana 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 yule binadamu asitoke. Akitoka wewe kazi huna na mimi pia nitakuwa nipo kapabaya sana.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nakuhakikishia yule mtu atasahau au sahau swala la kutoka.
Hivi unafikiri mtoto mzuri kama mimi hapa mjini bila mipango ningefikia hapa nilipo?
Au si?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi na kigorofa changu kama hivi, maisha yako sawa.
Huu ni ujanja aliotujalia Mungu, nashukuru hapa tulipofikia na nakuhakikishia asahau.
Asante, nashukuru.